On an ordinary day, the Kismayo Road is busy from morning till the night. The clock is ticking and the sun is going down to welcome the darkness. Everyone here is rushing to reach home safely. With the fear of coronavirus, the curfew imposed by the government seemed to have such an impact on traders of Garrisa County.
Ilikuwa na mara nyingine ilikuwa na watu na sasa hii town kwa vile iko hana watu, hata hakuna umeme kabisa ya muda ya saa 7 ya hiyo ya curfew, watu hakuna endelea kama hakuna kazi nyingine. Sasa biashara yako chini kidogo kidogo, hakuna muda na wakati na kidogo sana, lakini vile ilikuwa mbeleni sasa hana watu kidogo sababu ya corona hata watu.
The boda boda riders seem to be the most affected since they benefited from the evening rush hour. They took it further to thank the President, His Excellency Uhuru Kenyatta, for extending the curfew hours.
Hii curfew mimi kusema kweli ilini affect kitambo, sababu vile ilianza 6 PM to 5 AM ilini affect na ili affect za bodaboda, sababu hatukuweza kubeba customer kama venye tulikuwa tunabeba mbeleni.
Behind me is the busiest road in Garrisa County, the Kismayo Road, which is clearly deserted due to the orders imposed by the government following the coronavirus pandemic. Jasmine Duale reporting for Alpha TV.